Niwaombe wanasiasa, wanasiasa niwaombe mambo mawili. Jambo la kwanza niwaombe wanasiasa mtusaidie. Mara nyingi mnatuambia msichanganye dini na siasa. Nilikuwa naomba mtusaidie, mtupe orodha kwamba mambo haya ni ya dini na mambo haya ni ya siasa. Itatusaidia sana. Kule Marekani kule kwa zaidi ya miaka 200 hakuna mwanasiasa ambaye amefanikiwa kuorodhesha, lakini nafikiri inawezekana ninyi mnaweza mkatusaidia kwamba hili ni la dini na hili ni la siasa. Kwa sababu vinginevyo sasa tunashindwa kujua ni wakati gani tumechanganya. Jambo la pili, kwa heshima kabisa niwaombe, maana hili jambo sasa ni kama linapata mizizi katika jamii yetu, hili neno mabeberu. Niwaombe wanasiasa mtusaidie. Hivi hawa mabeberu ni nini? Ni akina nani hasa? Kama ni nchi, ni nchi zipi ambazo ni mabeberu? Kwa hiyo mkitupa orodha kwamba hawa ni mabeberu na hawa na hawa, mkatuwekea orodha, inatusaidia kujua kwamba hawa ni mabeberu, kwa sababu tumesikia mara nyingi mnapokuwa mnaongea au watu wanapohojiwa, unasema yule anatumiwa na mabeberu, mara yule anatumiwa na mabeberu. Ni akina nani hao? Mngetusaidia tukawajua kama ni nchi, na kama sio nchi, kama ni watu, ni watu gani hao? Kwa sababu ninaamini mnaposema vile lazima mnawajua. Unaweza ukasema watu ambao huwajui au nchi ambao huwajui. Kwa mtusaidie kujua hawa mabeberu hawa hasa ni akina nani. Itatufaa sana ili kujihadhari nao. Kwa hiyo wanasiasa, nilikuwa naomba tu hivyo vitu viwili mtusaidie kwamba ni yepi ni mambo ya kisiasa na ni yepi ni mambo ya kidini, ili sasa tuweze kujua na tusiyachanganye, lakini kuweza kujua nchi zipi ni mabeberu na au ni watu wepi ni mabeberu, kwa sababu hamwezi mkasema vitu mambo kama hayo afu watu wasiwepo au msiwajue. Kwa kuwasema kila wakati manake mnawajua. Tusaidieni na sisi wanaanzengo, wananchi, ili tuweze kufahamu. Mtakuwa mmetusaidia. Mzee Fumbua Macho hapa, niko barabarani hivi naelekea sehemu, kuna sehemu naenda. Bye bye.